Wa shilingi karibia milioni 500 na watumishi, madeni mbalimbali ambayo watumishi wetu wanadai kwa namna mbalimbali. Kama mnavyofahamu, kuna mtumishi anaweza akakaimu nafasi kwa muda mrefu, na akikaimu kwa muda mrefu akithibitishwa kuwa kwenye ile nafasi labda ya ukuu wa idara, ule muda aliyokaimu inakuwa ni kama deni kwa kipindi hicho cha nyuma. Lakini sasa hivi serikali imeshabadilisha utaratibu na mtu akishakaimishwa tu moja kwa moja anaanza kupata ile stahili iliyopo. Lakini tuna madeni ya WAZABUNI. Sisi ni taasisi kubwa kama halmashauri, na kuepuka madeni ni ngumu kwa sababu ya namna tunavyofanya shughuli. Kama mwezi wa sita mfumo ulikuwa umefungwa, lakini halmashauri lazima iendelee kupata huduma na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo lazima madeni yawepo. Lakini ni nini? Tuna deni la karibia milioni 400 ambalo tunalo, na kwa maelekezo ya kamati ya bunge ya laki imetupa miaka 3 kumaliza deni hili, na ndio maana katika mwaka huu wa fedha wa 2024/25 halmashauri ya manispaa ya Mpanda imetenga kiasi cha shilingi milioni 150 kulipa madeni ya WAZABUNI. Kwa hiyo katika miaka 3 hiyo tunaamini tutapunguza kwa kiasi kikubwa haya madeni, kwa sababu mwaka huu tutalipa hiyo milioni 50, na kwa kulipa hili kipaumbele katika bajeti yetu mgawanyo wa fedha wa mwanzo tumetenga milioni 80 kwa ajili ya kwenda kuwalipa hao WAZABUNI. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani tunajali. Tungeamua kupeleka kwenye vyoo, kwenye madarasa na kwenye maeneo mengine, lakini kuanza kutekeleza bajeti, mgao wa bajeti ya makusanyo ya mwezi wa saba, milioni 80 tumeielekeza kwenye madeni ya WAZABUNI. Maelekezo yangu mimi kama mstahiki meya ni kwanza tupunguze madeni, lakini la pili tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba wale watumishi na wanaotudai wanapata haki yao. Na kwa utaratibu tulionao sasa hivi ni ngumu sana, serikali imeweka utaratibu mzuri, ni ngumu sana kuzalisha madeni mapya kwa sababu huwezi kufanya manunuzi kama LPO haijatoka kwenye mfumo, na huwezi kupata LPO kabla hujatenga fedha.